Wataenda kutumaliza fulani hivi.
Wanakumaliza vipi sasa kiwango cha leo Simba kilichocheza, unaogopa nini sasa?
Wewe sikujua kwa sababu hapa ndo tumeanza hivi. Je, kule itakuwaje? Si mambo yanaweza kuwa magumu. Kule wakitupiga ngapi unafikiri inakuwaje? Sisi tunatolewa.
Wewe maana wewe leo furahi kabisa.
Sio sana, nimefurahi kidogo. Sio sana, sijafurahi sana. Ingawa nimefurahi kwa sababu tumeianza safari.
Kwa Orlando hii unaiona unafikiri ugenini wewe inakutisha nini sasa?
Ugenini inaweza kunitisha kwa sababu kwao na wao kule ni kwao. Na sisi hapa tumejivunia kwetu. Kwa hiyo tukienda kule hatuwezi kujua wao kule wamejipanga vipi. Kila mtu ana uhuru wa nyumbani kwake. Umeona? Mimi nikija kwako wewe siwezi kuwa mwenyeji. Kila kitu utanipangia na mambo mengine. Lazima nitakuwa na uoga fulani. Kwa hiyo kule sasa. Yaani sijui.
Hivi ni mchezaji gani ambaye leo amekukosha sana?
Inonga kajitahidi sana. Hata Lali bwana kajitahidi. Nani?
Wilson ya?
Moso kajitahidi sana ingawa walikuwa na mkaba, yani kama waliambizana. Yaani walikuwa na mkaba watatu watatu. Alikuwa afurukuja afanye nini? Lakini amejitahidi.
Ehe, kuelekea tarehe 30 mechi dhidi ya Yanga. Kwa kiwango cha leo utamfunga Yanga hapa ya Mayele.
Wewe Mayele nani? Hamna cha Mayele wala nani. Mayele umeona wachezaji walivyocheza. Sasa sisi tuko wengi. Kwani Yanga yuko mmoja wanamtegemea Mayele. Sisi Simba tuko wengi, umeona viunga vipo kibao yani.
Hivi wanasema eti hakuna mshabiki yoyote Tanzania sasa hivi ambaye hachezi staili ya Mayele.
Sio kweli.
Wewe hujui wewe?
Mimi sijui.
Sema Ramadhani.
Sijui wanavyofanya kwa kweli, sijui. Ile style ya Mayele mbona ya kawaida sana. Au na sisi.
Okay, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo?